Wakati mwingine akuonyeshe rehema. Unajua, ngoja nikwambie, wanadamu siku zote hatuwezi kuwa watakatifu siku zote tu. Utendi, utukani, ufanye nini, kuna mistake unaweza ukazifanya, si ndio? Lakini ili Mungu akuokoe, Mungu hukumbuka maagano. Ili awatoe wana wa Israeli kutoka katika nchi ya utumwa, alikumbuka agano la Ibrahimu alilofunga naye. Mungu wakati mwingine wana wa Israeli walipokuwa kwenye nchi ya utumwa, sio kwamba walikuwa wanatenda mema, ila agano lilimkumbusha Mungu. Wakati mwingine Mungu anataka apige hii nchi nzima, apige dunia nzima kwa maji, lakini agano la Nuhu alilofunga naye la upinde wa mvua linamkumbusha usigarikishe dunia, anarudisha nyuma mkono. Ili Mungu akusaidie kutoka kwenye kuvuka kwenye mauti, kuvuka kwenye jambo fulani, unahitaji kufunga naye agano. Geuka kwa jirani yako, mwambie fanya agano na Mungu siku ya leo. Angalia, nataka niende kwenye ujumbe wangu vizuri. Wangapi tuko pamoja? Nyosha mkono kama tuko pamoja. Ujumbe wangu ni hivi: unafanya agano na Mungu. Na leo nafundisha kuhusu agano la shukrani. Kuna mtu mmoja anaitwa Yakobo, alifanya agano na Mungu, ndio maana alikuwa hana kitu, alikuwa ametoka kwenye nyumba ya baba yake Isaka, amemkimbia kaka yake Esau akiwa na kanzu pamoja na fimbo. Akafika sehemu moja, mji mmoja unaitwa Luzu, baadaye ukaitwa Betheli. Alipofika pale akalala kwenye jiwe, akaona ngazi imefunguka na malaika wanapanda na kushuka. Alipokuwa mahali pale, alipoamka akasema, kumbe Bwana alikuwa mahali hapa nami sikujua. Akachukua lile jiwe alilokuwa liko mahali pale akalisimamisha Yakobo. Akachukua mafuta pekee aliyokuwa nayo ya thamani, ndio kitu cha pekee. Akasimamisha ile jiwe, akapasua yale mafuta juu ya ile jiwe, akasema, Bwana ukinipa chakula nile. Wangapi walishasoma hilo andiko? Bwana ukinipa chakula nile, ukanipa na mavazi nivae, ukanipa na mali, ukanijalia, nitakutolea fungu la kumi, nitakutumikia na mimi nitaenda pamoja na wewe. Wewe utakuwa Mungu wangu na mimi nitakuwa mtu wako, nifanikishe. Akatoka pale akiwa na fimbo. Ni mwanaume huyo ametoka nyumbani kwa baba yake, hana chochote, ajui kule anakoenda atazulumiwa au atazulumiwa, ajui kazi anayoiendea, lakini alienda ameweka maagano. Alipofika kwenye nyumba ya Labani, Labani alijaribu kumdhulumu Yakobo zaidi ya mara moja, zaidi ya mara saba, lakini kwa sababu alikuwa na agano alienda na kufanikiwa hata kama dhuluma zilisimama. Haleluya! Kwa mtu yoyote mwenye agano hataweza kufeli hata siku moja, atainuka siku zote. Biblia, andika hii itakusaidia. Biblia ni kitabu cha maagano. Kuna agano la kale, agano jipya. Na Mungu ni Mungu wa maagano, hafanyi lolote pasipo agano. Yakobo alifanikiwa kwa sababu ya maagano. Alifanya agano la Mungu, akamwambia nitakupa. Hawezi kumwabudu Mungu usipokuwa na agano naye. Na watu wakawa wananiuliza, mchungaji, kuna maagano nimeingia na Mungu. Kuna maagano mtu unaingia na Mungu, alafu hilo agano ndio linakufanikisha. Nataka nifundishe huu mwezi baadhi ya maagano ambayo Mungu anataka. Kuna agano la neema, amen, ambalo tunalipata kupitia wokovu. Kwa sababu Mungu aliangalia, anataka mwanadamu. Ile agano la neema nalifafanua kwa haraka haraka. Alitaka mwanadamu aliingie kwenye utakatifu wake, akamtuma Musa akaleta sheria. Sheria ikashindwa kumweka mwanadamu katika utakatifu, ikamfanya mwanadamu aonekane mzambi zaidi. Akaleta makuhani, watu wakafarakana na makuhani, wakashindwa kuingia kwenye agano la Mungu la utakatifu. Akasema nifanye nini? Nimfanye mwanadamu awe wa kwangu, kwa sababu mimi sipatani na dhambi. Akamtoa mwanawe afe, alete neema itayokuwa inamtakasa mwanadamu kila siku, ili awe mtakatifu, aweze kuwa na agano na Mungu wa maagano. Hii inaitwa agano la neema. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini leo nataka nilielezee agano moja ambalo leo tunaenda nalo, linaitwa agano la shukrani. Shukrani ni agano ambalo Mungu anataka uingie, na mtu yoyote akiingia kwenye agano hili, mambo yafuatayo atayapata. Agano la shukrani litakupa manufaa sana, kama lilivyompa Yakobo manufaa. Agano la zaka, kutoa zaka kulimpa manufaa Yakobo, akafanikiwa sana kwenye nchi. Hata alipoenda kudhulumiwa, Mungu alimrejeshea. Kwa nini? Alikuwa na agano la zaka, alimwambia nitakupa zaka.
Angalia agano la shukrani lilivyo na nguvu. Mungu anapowakusanya watu wake, anawakusanya wale waliofanya maagano. Andika hiyo. Mungu anapowakusanya watu wake, anataka watu wakusanyike waliofanya maagano. Sio watu wanaokuja kumwabudu tu Mungu afu hawajui hata Mungu ni Mungu wa maagano. Zaburi, unaweza ukaniambia mchungaji, haya maneno unayatolea wapi? Zaburi 50 mstari wa 5 inasema, nikusanyieni wacha Mungu wangu waliofanya agano nami kwa njia ya dhabihu. Mungu anapokusanya hivi kusanyiko, anataka watu wake wawe wamefanya maagano. Sio uje hapa hauna agano na Mungu, hamna. Sema nikusanyieni. Watu wanaokusanyika mbele za Mungu wanatakiwa wawe watu wa maagano, kwa sababu Mungu ni Mungu wa maagano. Zaburi ya 50 mstari wa 5. Mungu ni Mungu wa maagano. Angalia hili agano la shukrani. Kwa nini Mungu anataka uweke naye agano la shukrani? Agano la shukrani uzidisha. Naenda haraka haraka kwa sababu ya muda wetu. Uzidisha. Kwa mtu yoyote, huwezi ukaomba maombi ya kumwambia Mungu nizidishe bila kuwa na shukrani. Ndio maana kila mwezi sisi tunakuwa na shukrani. Yeremia 30 mstari wa 19. Yeremia 30 mstari wa 19. Angalia. Mungu anapoona shukrani anazidisha. Hauzidishwi kwa kumwambia Mungu nizidishe. Unazidishwa kwa kutoa shukrani. Ukitaka kuongezeka na kuzidi, ongeza shukrani. Shukrani huzidisha. Shukrani huzidisha. Ukiwa mtu wa shukrani, shukrani inakufanya uzidi katika kila jambo unalolitenda. Uongezeke katika kila jambo. Agano unalofunga la shukrani, kwa sababu sisi nyumba ya sala hapa kila mwezi tuna tabia ya kuja mbele za Mungu kumshukuru Mungu kwa mwezi mzima ili atuendelee kutuzidisha katika kila mwezi. Mchapie Bwana Yesu makofi. Na hili ni agano tumeweka. Bwana Yesu asifiwe sana. Tumeweka agano kwamba kila mwezi na mwisho wa mwezi tunakuja mbele za Mungu kumwambia asante kwa yote uliyoyafanya. Unaweza ukaomba ukakosea. Unaweza ukafunga ukakosea. Kuna watu waliwahi kuomba wakakosea. Nasema mnaomba mnaomba vibaya. Unaweza ukatoa sadaka ukakosea. Kaini alitoa akakosea, lakini hauwezi ukashukuru ukakosea. Kwa nini? Zaburi ya 92 inasema shukrani ni neno jema. Huwezi shukuru ukakosea. Kwa hiyo kushukuru ni agano linalokuzidisha kwa wepesi na kukuongeza kwa wepesi. Hawatakuwa wachache. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya kanisa, na ndio maana kanisa letu linazidi kuongezeka katika jina la Yesu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Namba 2, agano la shukrani ulinda baraka. Agano la shukrani ulinda baraka. Ukitaka baraka zako zilindwe, shukuru. Yeremia 13 mstari wa 16. Mtukuzeni Bwana. Kwenye Biblia ya Habari Njema anasema mshukuruni Bwana. Neno kutukuza maana yake kushukuru. Mungu wenu kabla hajaleta giza na kabla miguu yenu haijajikwaa juu ya milima yenye giza. Mtukuzeni, mshukuruni Mungu. Agano la shukrani linaleta ulinzi. Unapoacha kushukuru, miguu yako inajikwaa. Mungu mwenyewe huleta giza. Ngoja nikwambie, Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Tuongee hapa kama kanisa sasa. Tuongee taratibu kama kanisa. Nimalizie hapa. Tuongee taratibu kama kanisa. Wewe kuna mtu unamtendea kila siku, unamletea kitu, unamletea kitu, unampa zawadi, alafu ananyamaza kimya, anachukua ile zawadi tu, asemi asante, anaondoka, anaona kama ni wajibu wake, anaona kama vile ulitakiwa umpe. Utakufa moyo, utasema simpi tena. Ili Mungu aendelee kubariki biashara yako iendelee, anataka uwe mtu wa shukrani. Unapokuwa mtu wa shukrani, unaleta nuru kwenye maisha yako. Unapoacha kushukuru, unasababisha biashara, kazi, kila kitu kiwe giza. Haleluya. Shukrani inaleta nuru kwenye maisha ya mtu, na kuto kushukuru kunaleta giza kwenye maisha ya mtu. Haleluya. Kwa hiyo agano la shukrani linalinda baraka zako. Ukitaka kulinda chochote ambacho Mungu kakupatia, anza kushukuru. Anza kushukuru.
Anza kushukuru kwa kidogo, utalinda. Mshukuru kwa mke Mungu aliyokupatia, shukuru kwa mume, shukuru kwa watoto, shukuru kwa hili, utalinda. Kuna wengine hapa mmelaani, na ndio maana turudi. Wazazi jamani, mikono juu. Turudi hapa. Nataka tuwafungue watoto wetu kutoka kwenye vifungo leo vya leba tulivyovisema. Kuna watu kwenye leba walipotoka, wakati wako leba waliapa kabisa, wakasema sitazaa, sitazaa, huyu mtoto huyu na huyu mwanaume alaaniwe, alaaniwe kabisa, na huyu mtoto aliyo tumboni, yaani huyu mtoto simtaki, mpaka ukakataa mtoto. Uchungu wa leba. Ukitoka hapo unatakiwa kutoka kuja kushukuru na kumwambia Mungu, nafuta yote niliyoyasema, kwa sababu maneno huishi. Sijui kama umenielewa. Haleluya. Sasa umetoka leba, umejifungua salama. Wengine wamejifungua kwa visu, wamechanwa mwili wao, mtoto ndo akatoka, wanauguza vidonda. Wewe umetoka salama kabisa, huna hata jela, huna nini, mtoto ananyonya vizuri, mtoto ana afya, kilo alizonazo utazani ulikuwa unakula vya maana, kumbe michicha. Unaona? Sasa badala ya kuja mbele za Mungu, ulikuwa unakula michicha, udongo, nini, mtoto amenenepa. Unashangaa maajabu ya Mungu. Sasa badala ya kuja mbele za Mungu unamwambia Mungu, asante kwa mtoto huyu, ili wakati wa uzazi mwingine uwe mwema. Wewe unakuja umebunda. Kama vile Mungu alistahili kukupa huyo mtoto. Sio kwamba alistahili. Tunatakiwa tujifunze kumshukuru Mungu kwa mkono wake mwema kwenye maisha.